Yako hiyo shilingi 10,000, mimi nikienda Kimboka uwanja wa ofisi napata wanawake watatu.
Na mlaumu yule aliyekupa hilo jina la Zuzu.
Baadaye kuna kujipakora pazuri hata.
Yaani shoga yangu mimi mjini patanishinda.
Wewe Zuzu.
Yaani shikia. Naomba hapo hapo.
Kupa shilingi 10,000 japo mbona jambo dogo sana, lakini wewe shemeji yangu ndo tatizo liko hapo.
Unadhani mimi najali basi shemeji? Wewe 20,000 kama unao wewe nipe tu.
Serious.
Serious shemeji.
Basi.
Wewe mtoto hunielewi. Kwa nini unashindwa kuelewa mtoto wewe?
Hakuelewi nani bwana wewe mzee, hakuelewi nani?
Alafu unajua unaongea na baba yako unajua.
Wewe mwenyewe unajua unaongea na nani?
Mwanangu.
Mwanao nani?
He? Wewe umejizaa mwenyewe?
Mimi nimeshushwa mzee wewe.
Wewe mtoto umelaniwa nini?
Kalaliwa na shetani. Kama mimi adabu mimi nazo.
wewe una adabu na Alafu wewe.
Nini?
Wewe mtoto wewe.
Mtoto kafanya nini?
Kauli yako.
Si ufunguke.
Funguke.
Funguka.
Dharau zako mimi nakwambia hizo.
Wewe unataka kuniambia nini?
Wewe huna adabu.
Wala kuniambia nini? Wewe unasemaje?
Alafu mtoto wewe. Wewe una matatizo gani wewe? Wewe unabishana mimi?
Wewe unasemaje kwani?
Unabishana mimi?
Unasemaje?
Zuzu tusishindane. Mimi baba yako. Tena baba yako mzazi. Unajua mambo mengine unazungumza, wewe unatafakari kwa kina kabla ya kujibu. Mimi ni baba yako mzazi. Zuzu angalia na kuonea huruma mwanangu, utapata hasara.
Kwa kipi?
Sasa jeuri yako.
Mbona Unanichanganya nikuache?
Nikuchanganye? Mimi nakuchanganya si ndio?
Ndio.
Zuzu kwa kauli yako hiyo, kwa kunidharau mimi baba yako. Nasema hivi, napoendea mbele nitakuachia radhi mimi nakwambia. Unanicheka?
Radhi sikuvua nguo. Vua.
Zuzu.
Vua.
Mimi nitakutoa radhi mtoto wewe.
Nasema hivi, vua nikuonyeshe wanaovuaga nguo wanafanywa nini.
Wanafanya nini? Yaani Zuzu unafika kuniambia mimi kweli?
Nasemaje? Vua.
Zuzu, Zuzu.
Vua.
Zuzu.
Vua nikuonyeshe wanaovuaga nguo wanafanywaga nini.
Alafu mtoto shika adabu yako. Shika adabu yako pumbavu.
Haionekani, nishike kitu ambacho hakionekani.
Sasa nasema hivi, kwa jeuri yako hiyo. Unabishana mimi baba yako. Nimekuzaa mimi, nimekusomesha kwa shida zote. Kuanzia leo ndani mwangu sitaki kukuona. Kachukue kila kilo chako uhame.
Kwa hiki?
Wewe unayo?
Na hiki ndio unifukuza kwa sababu ya hiki.
Wewe unacho?
Unifukuza kwa sababu ya hiki.
Wewe unacho?
Naondoka sasa.
Ondoka.
Naondoka ndio.
Nenda kachukua vitu vyako. Kachukua vitu vyako.
Hivyo vitu nitakuachia.
Umwachie nani?
Ndevu kapu nje za nani za mchele.
Sawa sawa. Uje ufuate matakataka yako utakuta mlangoni hapa. Na utoe mizigo yako yote na yaka hapa nje. Sitaki kuona pumbavu mkubwa wewe. Nenda mwana kwenda mshezi hala. Habisi amali wewe.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Baadaye unakuja au hauji?
Tatizo lako wewe unajifanyaga una akili ndio maana hatuelewanagi. Ila ngoja nikafikirie. Nitakuletea jibu.
Unajua sikiliza, wewe unajua tatizo lako unajifanya mzuri sana. Yaani unajua una mzuri. Sasa sikiliza, mimi nilikuwa nataka nikupe shilingi 10,000. Sasa hebu jiulize kwa uzuri upi uliokuwa na wewe wa mimi wa kukupa 10,000 kama sio nilikuwa nakustiri. Mimi nilitaka nikustiri. Kwa taarifa yako hiyo shilingi 10,000 mimi nikienda Kimboka uwanja wa ofisi napata wanawake watatu. Wewe nataka nikupe 10,000, unajua una mzuri sana. Hutaki kustiriwa.
Kweli majina yanaumba. Mtoto ukimuita shida na kweli anakuwa shida. Hasa wewe umeitwa Zuzu na kweli umekuwa Zuzu. Hasa kama unapata watatu kwa nini unahangaika na mimi mmoja?
Mimi nilikuwa nataka nikustiri. Sikiliza wewe. Yaani mimi sio kama hao unaowafikiria wewe hao. Wewe mwanamke gani wewe wa kukupa shilingi 10,000? Wewe nikupe 10,000 kwa lipi wewe?
Si bora nikawagona nini niende zangu huko Kimboka huko nikafanya yangu kwa 10,000. Kwa kurelax kabisa wewe nani? Umepewa weupe wa Colorite huo unajiona mzuri mzuri, una uzuri gani? Kwani nani zenyewe umetia maboksi humo? Bangladesh wewe. Unakuwa uelewi wewe mkosa kwenye fanya. Sasa wewe ndugu yangu Madizi, mbona dawa ya mswaki hujachukua?
Unashangaza sana wewe.
Ah. Unacheka mwenyewe.
Ah. Sasa wewe mswaki unaumwa nini hadi niupe dawa? Hujavuta bangi huko hivyo. Sasa ukivuta bangi utakuweje wewe?
Ah, taganja plantaya eh. Sasa tuachane na hayo basi. Leo tunaishije leo?
Hilo swali la kuuliza kwamba tunaishije? Kwani dereva wako nani kila siku? Wewe nenda ndani kata gogo, kitoka tutajua tunaishije.
Ah, dereva wangu.
Ha?
Sasa mimi nakuamini.
Misuli kama Father House. Baba, baba, taratibu mzee. Wewe kiboko wewe mwanangu. Utafikiri napuliza kwa mdomo. Mwepesi au sio? Mwepesi, mwepesi, yani mwepesi. Kama ukula kiporo.
Sema kitu kizito hicho mwana. Zamani ulikuwa na mix unaweka vitu kibao, yani unajua chenga chenga zinakuwa nyingi, mbegu zile. Na kisa unaona kitu fresh yani.
Ah, Madizi tayari sasa tuondoke jamaa.
Sielewi mimi.
Sasa uelewi nini hapa?
Naenda zangu home. Naingia home kulala mara moja.
Kulala? Na kula je?
Kula nini yani? Nimeshashiba tayari.
Wewe ndio umesema wewe ndio dereva wangu. Alafu saizi unaniambia unaenda nyumbani kulala umeshiba.
Wow, usizingue Zuzu basi.
Sasa sikiliza. Mimi nikutakie nenda kalale, kulala kwema.
Afu dogo anazingua huyo.
Ah, huyo achana nayo. Naona kwa shaisha.
Yes, unamwambia nenda kulala.
Warasi.
Oa mzee.
Napeka miguu home hii.
Haina noma, kapumzike.
Fresh. Hiyo chenchi iache huko kwa bi mkubwa.
Haina noma, nitachukua kitu mida.
Eh.
Kwa hiyo baadaye kapumzike mzee.
Haina noma bwana.
Popo.
Kumbe nimekuja na mkeka nilale.
Kitu gani mbona kama wewe mwanamke? Unaharibu starehe za watu. Umeni sasa kama umeanza kuuma. Sema baridi hiyo. Najifunika blanketi hivi lakini bado baridi inapenya tu.
Unajua dada, sisi bwana kazi hii kitambo sana, yaani mpaka tukachukua vyeti, na ndio maana hii nimesoma kabisa hii.
Umesomea kazi hii? Wapi sasa au unasomea jani?
Nimesoma hapo wanapaita wapi pale Dar es Salaam Mabibo pale, NIT pale nimesomea hii, nimepewa mpaka vyeti. Sasa watoto wengi wadogo wadogo hawajui hiyo, wao wanaona ile kama sisi tumefeli maisha. Yaani kazi hizi nimefanya mpaka nje huko Norway, Brazil, kipindi kazi hii tu ya kushona viatu. Nimeshona kiatu hadi cha nani cha Ronaldo yule, Cristiano, Dilima wale wote wale nilikuwa nawashonea nchumu zao zile.
Sema kitu kikubwa ambacho kimefanya mpaka nikachemka, corona. Ila corona ikiisha tu narudi zangu kule.
Eh, unarudi.
Vipi lakini?
Poa.
Shemeji upo hapo?
Hata
Kweli?
kweli eh.
Kwa upo single?
Eh, mimi nipo single.
Kwa vipi nakaribishwa? Eh?
Ah, inategemea sasa.
Eh? Sema bwana. Mimi mwenyewe niko single.
Inategemea. Ah.
Haja bwana kukaa single single nao sio nzuri.
Kwani wewe upo single au?
Ah, mimi niko mwenyewe kabisa, mimi niko mwenyewe. Ah, hapo kiatu tayari hapo.
Kwa tayari. Ah, hii hapa hela yako.
Kwa hiyo asante.
Haya, asante.
Basi sawa, mimi nitapita pita tena wakati mwingine tu kwa ajili yako.
Haya fundi, karibu.
Haya, karibu sana kwenye huduma zangu.
Haya, asante.
Haya, fundi viatu kutoka Ulaya anapita. Wewe fundi viatu kutoka Ulaya anapita. Wewe fundi viatu kutoka Ulaya anapita. Haya, fundi viatu kutoka Ulaya anapita. Wewe fundi viatu kutoka Ulaya anapita. Wewe fundi viatu kutoka Ulaya anapita. Haya, fundi viatu kutoka Ulaya anapita. Wewe fundi viatu kutoka Ulaya anapita. Wewe fundi viatu kutoka Ulaya anapita. Haya, fundi viatu kutoka Ulaya anapita. Kalala sana mwaka huu, unapenda kulala eh? Eh?
Nani?
Nani nani nani?
Sasa unafika unaingia ingia tu mwanangu.
Sasa nikiingia vipi? Si nyumbani hapa. Wewe vipi bwana?
Utani gani sasa?
Waulize malaika wako. Mimi nimefunika ni saa ngapi?
Nauliza malaika wangu vipi wakati mimi nimelala tu hapa tunashangaa unakuja unafunika neti.
Ndio nakwambiaje? Waulize malaika wako. Mimi nimetoka zangu, nimeingia ndani, nimechukua vitu vyangu, nifanye mambo yangu. Masuala ya neti na mimi yanahusiana vipi?
Zuzu mwanangu angalia.
Ah. Chengine bwana.
Mwanangu unaangalia sehemu zingine unaangalia za utani Zuzu. Utani wa kijinga jinga mimi sipendi.
Mimi utani gani?
Utani unaoleta mimi sipendi mwanangu.
Na utani na wewe?
Kwa hiyo nataka kila mtu anione ni kituko au?
Mimi sina matani na wewe.
Mambo ajabu. Ah, mwanangu yani nilikuwa vibaya kweli yani. Ah, kama Mungu.
Kunaisha. Jangu kunaisha vizuri.
Oh, Zuzu, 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 Zuzu.
Tulia, kuna.